Hiyo tamaa ya ardhi, hiyo kushindania ardhi itatuletea balaa. Ardhi ya hapa bado iko chini ya himaya ya serikali, bado inalindwa kwa sheria ya community land, bado inaangaliwa na county government. Kwa hivyo huwezi kuanza kuivamia na kujiuzia, kwa sababu utaulizwa nani amefanya adjudication, nani amekufanyia survey, nani amekupimia, nani amekuwekea beacons. Tunasikia kwamba dola imeingia hapa, na dola ikiingia inatafuta ardhi, na vijana wakiona dola wanakuwa wendo wazimu. Kila kijana anataka bodaboda, anajua akiuza kipande amepata 70,000, ananunua bodaboda, anafanya nini? Haya mambo tusipoyachunga yatatuharibia. Kila kitu kifanywe kwa mpangilio. Na nasikia hata viongozi pia wameingia katika hiyo biashara ya vijana nishikieni, mkipata nitawalipa. Vijana nishikieni, nikipata nitawalipa. Please, tumekubaliana na watu wetu wa CID waanze kuangalia, kufanya investigation, kiongozi gani anafanya hiyo, ni nani analeta watu kunyakua ardhi ya watu wa Madogo, ni nani anadanganya vijana wapigane wauane kwa sababu ya ardhi. Tunasikia haya mambo juzi ameanza kwa kipande kimoja cha ardhi kinaitwa nini? Kuruso. Na badala ya kusema tu tunapigania hii shamba, tunaanza kujipanga kikabila. Oh, sisi ni Munyoyaya. Oh, sisi ni wa Orma. Ardhi haijui. Tutachukua hatua. Yule ameua amefanya makosa. Yule ameiba amefanya makosa. Yule ametisha amefanya makosa. Yule amechochea amefanya makosa. Na tutawapeleka kotini. Kitambo tushapeleka wengine. Yule atapatikana hana hatia atarudi nyumbani. Kwa sababu sheria inatafuta justice, inatafuta haki. Kama umepelekwa kimakosa utarudi nyumbani. Kama umepelekwa kihalali utachukuliwa hatua, utahukumiwa. Na tukubali kwamba kuanzia leo, kwa siku kadhaa zijazo, polisi hawatatoka hapa. Polisi hawatatoka Madogo. County Police Commander mwenyewe atakuwa hapa mpaka wakati tutasema hali ni shwari. Hatungependa kuona tena kwamba kuna mtu amepoteza maisha yake ama amepoteza mali yake ama amefanyiwa nini. Tumesema pia kwamba atakapokuwa hapa, mbuzi 48 walioibwa warejeshwe kwa siku 2. In 2 days. La sivyo, tumeongea na huyo mzee wetu mzuri, amesema watatoa mbuzi zingine 48 warejeshe mwenyewe, zile zikipatikana basi then iwe imelipwa. Na wale pia walioiba mbuzi 16, tumekubaliana na King hapa, mbuzi watarudi in those 2 days also. Those 2 days. Makosa mawili haiwezi kurekebisha jambo, yanaongeza tu makosa. Tuache kulipizana kisasi. Kila mtu apokee mali yake. Wale ambao wamepoteza maisha, polisi watazidi kufuatilia mpaka yule aliyeua apatikane na afungwe. Of course, kama kuna mtu alitumia bunduki hizi, si imechukuliwa na CID, wataangalia kwa ballistics wajue bunduki ilikuwa ya nani. Na washikwe. Hasa wale vijana walienda kupigana huko wakaumiza watu, we still want them. Wale watu ambao walienda wakaua, tunawataka. Wale watu walioiba mbuzi mbele ya soko, sokoni, mbele ya macho ya watu, tunawataka. Yule aliyeiba mbuzi hakuiba pekee. Mtu mmoja hawezi kimbiza mbuzi 48 na akaenda nazo. Lazima kulikuwa kuna kikundi. Kijana mmoja anajulikana na tumemwambia chief. Wale wengine pia Lazima tuwajue. We must clean our society. Tunakubaliana? Society yetu lazima iwe clean. Polisi watakuwa hapa for the foreseeable future. Na tunapanga kwamba hapa kuwe na ofisa mkuu wa polisi kwa siku nyingi zijazo. Hata nasikia kuna watu huwa wanavuka kutoka sijui wapi, wale watu kutoka Ethiopia huko wanavukia hapa, wanapanda Probox hapa, sijui kama ni hizi naona hapa. Hata wengine wanaisha na hawashikwi. Hawashikwi, wanaishi hapa tu. Sasa tuwashike, polisi wako hapa, tuwashike hawa watu. Wanakulipa rent mzuri ndio, lakini ni mhalifu. Ukitumia chombo cha mawasiliano vibaya, utashtakiwa kwa kupitisha messages za uchochezi, za uongo, za uhasama. Na hiyo ndio ilikuwa inafanyika hapa. So ningeomba kwamba yule ana clip yoyote tupatie pia. Tumalizane na haya mambo. Tana River imekuwa na historia kali sana ya malumbano kati ya makabila yetu.
Risasi imetumika. Hiyo risasi kama ni ya polisi ama risasi hiyo ni ya wale wa Orma waliotumia risasi wakaua hiyo kijana. Tunataka tuambiwe wazi kabisa, silaha imetumika aina mbili, silaha ya mshale, silaha ya bunduki ilitumika. Je, tuko na maganda ya risasi hapa mbili ambayo ilitumika siku hiyo. Kwa hivyo inaonekana hii watu wako na silaha. Tunataka tupewe ulinzi. Jana usiku sisi tumetoka kwa manyumba zetu, wao wamepatiwa security ya kuchunga wao hapa mahali inaitwa Agartut, na sisi tumetoroka because sisi hatuna uwezo wa kuwa na bunduki. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba security tupatiwe, na sisi ardhi yetu za Tana River. Nataka kupeana salamu kwa ile mbunge wa Garsen, aambiwe kwamba Munyoyaya watasajili ardhi yao, watasajili ardhi yao, wataita Munyoyaya Community Land, na yeye ni mbunge wa Garsen. Sisi tuko na mbunge yetu hapa anaitwa Ali Wario, awachane na sisi Aliashaka.
Kama ni ardhi tuko pamoja, kama ni shamba tunalima pamoja. Jambo ile imefanyika hapa, kwenda wa vijana wanapangana, wanapigana juu ya ploti. Hii ni baadhi ya watu wachache wanaenda kuleta hii maafa. Wazee wetu sikizeni tafadhalini. Hii timu inakuja kuleta sisi pamoja tupate amani. Kila mtu aende nyumba, akienda nyumbani, kama ni mtoto, kama ni mama, kama ni mzee, mueleze kwamba amani iko. Watoto wasilale nje ya nyumbani leo, kwa sababu wageni yetu wamekuja kutangazia sisi. Wakati tuliingia chemba ndani ya ofisi, tumekubali amani, na tukitoka hapa tunaenda kueleza rumors. Jamani, si mzuri. Kama tumekubali, tumekubali, tumechukua ahadi na tutapambana amani tupate. Sawa.
Kwanza wewe usipige yenyewe, hatuna imani na acha taongea tu hapa hapa bro.
Kwa sababu ya mambo ambayo yamejiri siku chache zilizopita, mambo ambayo yameleta zahama na vurugu kidogo katika mpangilio wa jamii wa serikali. Mambo haya tunakataa kabisa, ndiposa tumefika hapa nanyi jioni ya Mombasa ili tujue sababu gani ilikuwaje. Ningependa tunapozungumza hapa mwelekeo wa kwenda mbele, kuona kwamba area yetu inakaa na amani. Sisi hatuna haja.
Wawili, mmoja alikuwa mgonjwa akaenda. Wapi yule mwingine? Swala hii mimi nauliza bana, hatukatai. Watu yao watarudi, warudi wapi? Agarsot, sisi watu wetu tutaleta pale. Serikali ile mtu ametupa mishale ama ile mtu ametupa risasi ichukuliwe hatua. Leo hii nyinyi mtatusaidia namna gani Kuokoa ardhi hii yetu ya Madogo. Swala la ardhi ni changamoto kwa hata machifu. Kuna chifu ambaye kupasuliwa na Waorma hawako. Usalama inaletwa na wazee. Usalama inaletwa na wazee. Changamoto.
Tunalisuluhisha moja kwa moja lisiwe linatusumbua kila siku. Kwa hivyo natumai kuna jamaa wote.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.